Vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara yako kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Alikamwe kiukweli ameweza kuongea kwa uchungu mkubwa sana baada ya yeye kuweza kumfumania aliyekuwa mke wake. Kiukweli kwa upande wake ameeleza mambo mengi na ameongea kwa uchungu mzito akisema kwamba kiukweli wavulana wenzangu, wanaume wenzangu, kama hujaingia kwenye ndoa basi mwanamke ambaye unaotaka kuingia naye kwenye ndoa ni vyema ukamchunguza vizuri, la sivyo utauziwa mbuzi kwenye gunia kama nilivyoweza mimi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Niliweza kumwamini mwanamke wangu na nikampa thamani yote kama mwanamke, lakini kitu ambacho alichokuja kunifanyia sisi nitakuja kusahau maishani mwangu mote, kwani amenifanyia kitendo cha kiunyama na sikuwahi kuweza kutegemea kama leo hii mimi wa kudhalilika mitandaoni kama hivi. Ilikuwa siku ya nyuma ya Yanga Day. Siku hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi. Siku hiyo bwana, mambo yalianzia hapa. Mama yangu mzazi aliweza kunipigia simu na nikasogea kwa pembeni kidogo kuweza kuongea naye. Yeye akahisi kwamba mimi naongea na mwanamke, akaja akanipokonya ile simu, kisha akaanza kuporomosha matusi, yani it means kwamba amemtukana mama yangu mzazi. Mama yangu hakusema kitu chochote, alikaa akamsikiliza, alafu akamwambia, wewe mpumbavu, mbona umekaa kimya huongei, acha kuiba wanaume wa watu. Kiukweli nikachukua ile simu, alafu nikamwambia mama, nitakurudia, wacha nimalizane naye. Baada ya kuona kwamba ni mama yangu ambaye ndo nilikuwa naongea naye, alipiga magoti chini na kuniomba msamaha, lakini kwa ukweli msamaha wake haukusaidia kitu chochote. Na baada mamangu nilipoweza kumpigia simu akasema, hivi ni huyu huyu mwanamke ninayemjua mimi au ni mwanamke mwingineyo tena? Yaani mbona amekuwa kama mtu wa uswahilini, ni binti, alikuwa ni binti mpole. Mama yangu akanipa pole, akaniambia pole mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya situation hiyo kuweza kutokea, ikafika wakati wa usiku, nimetoka uwanjani, tulikuwa pamoja na Zuchu. After kurudi nyumbani, vitu ambavyo nilivyokutana navyo nyumbani, kwanza nilikuta wachezaji wa Yanga huko nyumbani, baadhi yao, na mchezaji mmoja wa Simba. Nikajua ni marafiki wamekuja kunitembelea, lakini kiuhalisia haikuwa hivyo. Nilimuomba mke wangu simu yake kwa ajili ya kufanya mawasiliano, maana kwa upande wangu mimi simu yangu ilikuwa na changamoto, nilikuwa nikipiga simu inakata tu. Ndipo nilipoweza kumuomba mke wangu simu, nikasema hebu wacha nichunguze. Nikaona na namba za wachezaji wa Simba pamoja na wa Yanga anawasiliana nao. Sasa nikaja kushangaa ni kitu gani hichi kinachoendelea? Mbona kama imekuwa ghafla kiasi hichi? Mimi binafsi sijalizika kabisa kuweza kuona mke wangu ana mawasiliano ya karibu na wachezaji haya. Nikaendelea kupekua simu na hapo ndipo nilipokuta meseji ambazo zimenishtua, zimeniliza, zimenifanya nijute, zimenifanya nizalilike. Kiukweli sintokuja kuisahau siku ile mpaka nimeshindwa kuja uwanjani kwa ajili ya kufanya utambulisho. Nilimuomba kakangu Haji Manara kwa ajili ya kuja kufanya utambulisho kwa sababu sikuwa na hata monkali ya mimi kuja uwanjani na kuanza kuwatambulisha mashabiki wa wachezaji ambao wanaostahili. Kiukweli nilishindwa na sikuwa na uwezo huo kabisa. Kiukweli ndugu zangu, nawasihi tena tuangalie wanawake wa kuoa. Ni bora ukawa na mwanamke mwenye kelele gugu, lakini usije ukajichanganya ukaoa mwanamke ambaye hajatulia. Ndugu yangu, utakuja kujuta maishani mwako mote, kama mimi hivi sasa hivi ninavyojuta. Kiukweli ninaumia na nasikitika sana kuweza kuona nimezalilika. Kiuhalisia ni kwamba ndugu yenu napitia katika wakati mgumu, na hili kitu sintokuja kusahau maishani mwangu mote.
Bwana, mimi sina la ziada, wacha nikusihi kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time, bye bye.